Asilimia 70 ya wanafunzi wa shule za sekondari hawana uwezo wa kuelewa hadithi ya Kiingereza ya darasa la pili. Hili jambo sio lepesi sana. Hawa wanafunzi wakiingia kidato cha kwanza wanafundishwa kwa kutumia lugha ya Kiingereza. Ni lugha geni, tangu primary walikuwa na matatizo nayo, inabadilishwa lugha, inakuja pale inaanza kuwa Kiingereza. Inawawia ngumu mno.
Ni Elvis Mushi, mtafiti wa asasi ya kiraia Twaweza, akitoa majibu ya tafiti ya Sauti ya Wananchi iliyofanywa na asasi hiyo, ambapo imeangazia suala zima la kuporomoka kwa elimu ya sekondari nchini. Katika majibu ya tafiti hiyo iliyozifikia kaya 2000 zilizopo katika vijiji 200 hapa nchini, wazazi pamoja na wanafunzi ambao wamefikiwa na tafiti hiyo kwa njia ya simu, asilimia 46 wameipa lawama serikali, huku asilimia 34 wakiwapa lawama walimu.
Je, nani ambaye anahusika na haya matokeo mabaya ya kidato cha nne? Na kwa kweli kwa sehemu kubwa waliitupia kidole serikali kwa ujumla, wakawatupia walimu. Hao wawili asilimia 38 waliashiria kidole chao kwa serikali kwa ujumla, asilimia 34 walisema kwamba ni walimu. Lakini pia wanafunzi asilimia 8, wizara pamoja na waziri wa Wizara ya Elimu na Mafunzo asilimia 7 ya wale watu ambao tulifanya nao mahojiano walisema huyo ndo anatakiwa laumiwe kwa haya matokeo mabaya.
Kutokana na tafiti hiyo kuonesha asilimia 34 ya wazazi wanawapa lawama walimu, kamera ya Mlimani TV imeamua kuwatafuta walimu hao kuhusiana na kutajwa huko kuhusika katika kuporomosha elimu nchini.
Serikali iwawezeshe walimu waweze kufanya kazi yao vizuri ili wawe na ufanisi zaidi. Kwa hiyo nadhani hawa waliotoa maoni haya, mimi si kwamba nasema maoni yao ni, lakini ni kwamba jinsi wanavyoona pengine kuna uhitaji wa serikali kuwawezesha walimu zaidi. Tena hiyo ni jambo la kuwawezesha walimu ili waweze kufanya kazi yao vizuri. Kwa hiyo utafiti huu usipuuzwe. Kwa sababu hawa watu ndio wanakaa na walimu huko sehemu za kazi, huko vijijini, huko wapi, wanakaa na hao walimu, wanajua jinsi walimu wanavyofanya kazi na matatizo yao.
Maelezo hayo ya mwalimu Prosper Lubuva yanaungwa mkono na mwalimu Anthony John Mtavangu, ambaye anabainisha changamoto zinazorudisha nyuma ari ya kazi ya mwalimu.
Mazingira duni ya maisha ya mwalimu na ya kufanyia kazi, kama nilivyoeleza, yote haya yameufanya utendaji wa mwalimu uchangie kwenye hilo. Yamefanya moyo wa mwalimu wa kufanya kazi uzorote. Kama mnakumbuka, kwa sababu na ninyi ni raia wa Tanzania hii miaka kadhaa, lakini amekuja kujitokeza sana kuanzia mwaka 2008 na mwaka jana ikawa ni kama kilele. Walimu katika jitihada yetu ya kumtaka mwajiri aboreshe mazingira yetu, si mishahara tu kuwa bora, kuwalipa stahiki zao, madai ya miaka mingi, iwe ni mishahara ambayo haikulipwa, kutopanda madaraja ambako kulipandwa yakipandwa hayarekebishwi, mishahara ikatolewa ikarekebishwa mishahara mipya.
Katika suala jingine ambalo limeonekana katika tafiti hiyo ni wanafunzi wengi kukiri kushindwa kufanya somo la hisabati ipasavyo pamoja na lile la Kiingereza.
Wanafunzi wanajua udhaifu wao. Katika utafiti wetu wa awali, miongoni mwa wanafunzi wawili, mmoja wa sekondari, mmoja wa shule za msingi, tuliwauliza watutajie masomo ambayo kulingana na wao ni masomo magumu kuyafanya, masomo magumu ambayo yanawia magumu shuleni. Na shule za msingi unagundua Kiingereza asilimia 64 ya wanafunzi wa shule za msingi walikiri kwamba Kiingereza ni tatizo. Asilimia 23 ya wanafunzi wa shule za msingi walikiri kwamba hisabati ni tatizo, na haya mengine madogo madogo. Lakini kwa wanafunzi wa shule za sekondari Kiingereza asilimia 16 walikiri kwamba ni tatizo, asilimia 34 walikiri kwamba hisabati ni tatizo.
Kwa mujibu wa matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2012 ambayo yamefutwa na serikali, Idadi ya wanafunzi wanaopata daraja sifuri imezidi kuongezeka na kufikia asilimia 61.
Ukiangalia kwamba statistically tunavyoangalia hawa watu waliopata daraja la sifuri na wale waliopata la kwanza mpaka la tatu wanaanza kudiverge. Ukiangalia vizuri hizo graph mbili unaziona kabisa ni kama vile, yani ni kama tuseme labda ni mdomo wa mamba. Wanazidi kupanuka. Wale wa sifuri wanazidi kupanda na wale wanaopata daraja la kwanza na la tatu wanazidi kushuka. Na ukiangalia statistics ni kwamba 2007 ndo critical point. Kuanzia pale ndio wale wa sifuri wakawa wanazidi kuongezeka, idadi yao inazidi kuongezeka, kwamba ile base inazidi kuongezeka, asilimia inazidi kuongezeka, na wale wanaofaulu wanazidi kushuka na wanazidi kushuka mpaka tumefika mwaka huu 2012 ndio taifa sasa limeanza kufahamu kwamba hili ni tatizo kubwa kabisa.
Kutokana na kuporomoka huko kwa elimu, ambapo kwa mujibu wa tafiti kushuka kwa kasi kwa matokeo hayo kulianza mwaka 2007, wadau mbalimbali wa elimu hivi sasa wameanza kuumiza vichwa ni kwa jinsi gani elimu ya Tanzania itarudisha heshima yake iliyokuwa nayo miaka ya nyuma. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Anwar Mkama, Mlimani TV, elimu kwanza.